Kanisa ni cathedral ambalo kiwanda huwa lina tabia ya kujenga kanisa katika kila maeneo ambayo kuna shughuli zao, na ni kanisa ambalo limejengwa kwa mbao mwanzo mwisho. Kwa hiyo tumealikwa, tunaenda kutembelea. Sisi wote ni ndugu mmoja. Wana Fuse, kama mnavyofahamu mimi ni Muislamu, lakini nimefanya hii kwa sababu ya ndugu zangu wa Kristo. Sisi zote ni kitu kimoja. Kuna kanisa ambalo limejengwa na hii kampuni kwa ajili ya waumini wao. Tunafahamu kwamba Urusi majority ni Orthodox Christians, na hii ni cathedral imejengwa, muundo wake ni amazing, yani kila kitu ni mbao. Kwa hiyo kwa ndugu zangu wa Kristo nimesema nikurekodieni makala ambayo mupate kuona Wakristo wenzenu huku mazingira yalivyo. Brother back in Tanzania. So I'm doing this for our Christian brothers and sisters in Tanzania. What message do you have for our Christians brothers and sisters back in Tanzania? What anything that you would love to share with our brothers back there in Tanzania?
Добрый день, меня зовут Самир, я мусульманин. В Танзании, да и христиане тоже есть. Что вы могли бы им сказать, пожелать христианам Танзании?
Христианам и мусульманам, насколько я понимаю.
Христианам Танзании.
Ну что же можно сказать?
Well, what can I say?
Пожелать.
Wish something to them.
Ну что?
Advice or something.
Счастья, любви и мира. Счастья, любви и мира.
So I wish happiness, love and peace.
Да, самое главное.
Спасибо.
И понимать, что мы сердечно все одни. На что мы одно.
And understand that we are united, we are actually one single thing.
Yes, yes. And tell him, as Muslim back in Russia, in Tanzania, we appreciate from Putin and the rest the way he respects other religion. So we really appreciate that, and we believe we can coexist very happily and be prosperous, both the religions.
Да, я также хотела бы отметить, что президент России Владимир Путин поддерживает различные религии, и это показывает нам, что религия может существовать друг с другом вполне мирно, и нам это очень нравится. Мы за это благодарны.
У нас же одна страна. У нас одна страна, и мы
Indeed, we have one country.
привыкли жить рядышком.
We are used to living together.
Поэтому здесь нам нечего особо делить. Ну, тем более, что у нас одна книга.
So we don't have anything to divide. We have one book, Bible.
Библия. Ну да.
Спасибо. Kwa hiyo nimeonana na mkuu wa kanisa na nikamwambia kwamba mimi ni Muislamu, natokea Tanzania. Tanzania tuna coexist, tunashirikiana vizuri tuna mashirikiano mazuri kati ya Waislamu na Wakristo. Una ujumbe gani? Mimi nimekuja hapa kwa niaba ya ndugu zetu wa Kikristo kutoka Tanzania. Una ujumbe gani kutoka kwako kwenda kule? Kwa hiyo akasema anawatakia furaha, anawatakia amani, anawatakia mafanikio. Umeona? Akasema sisi sote ni kitu kimoja. Hata hapa japokuwa asilimia kubwa ni Wakristo, lakini kuna Waislamu wanaishi pamoja, wanashirikiana pamoja. Kwa hiyo ujumbe ambao unatoka nao hapa kwa ndugu zetu wa Kristo wa Tanzania ni kwamba tuzidi kushirikiana. Mkuu wa kanisa nashindwa kusijui nimuite padri au kwa sababu kuna nani tofauti tofauti, vyeo tofauti tofauti, lakini anatakieni amani, furaha, afya njema na tuzidi kushirikiana. Mwana Fuse, kama hutaki kupata shida, kupata updates zote za Fuse kutoka kwa DJ Sma, iwe ni Fuse Ndinga, Fuse Tech, Fuse Military, X-Files, Fuse Afya, Fuse Adventure, kuna WhatsApp channel ambayo haina story, haina mambo mengi, link zinakuwa zinatupwa pale. Kwa hiyo ukiscan hii hapa, It's your techie DJ Sma 255 hapa hapa SNS. Unaweza ukanifollow on my Instagram DJ Sma 255, YouTube channel DJ SMA 255, Threads DJ Sma 255, Snapchat DJ Sma 255, TikTok DJ Sma 255, Account name yapo, lakini vile vile unaweza ukatoa simu yako ukascan hiyo ikakupeleka moja kwa moja huko. Ninakuwa na posti vitu ambavyo ni fun clip kwa ufupi, ambazo mada ambazo nazitoa, mambo yangu ya mapishi na pochopocho za hapa na pale. TikTok DJ Sma 255.
DJ Sma.